Yes, hapana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo wanamichezo huwa tunakutana hapa na kupeana mawili matatu kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti na mbalimbali pia. Mbele yako ni Roja Simba, Roja shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Roja, tuanzie kwanza na muungano fainali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwangu mimi nasema kwanza nimefurahi kwa kukutana na Young Africans kwa mara mbili mfululizo. Ina maana tunakwenda kwenye muungano tarehe 29 Jumatano, tunakwenda tarehe 3 ni Jumapili. Ina maana ni mechi ambazo haziko mbalimbali. Jana watu wengi waliongea, walijua basi Simba anaweza aka move on akakimbia kwa kuepukana na Young Africans, lakini hakuna. Sisi tulikuwa tayari tushajipanga kwa mechi ya jana, pambana kumtoa Mlandege kwenda hatua ya fainali. Ilikuwa si jambo rahisi. Watu jana kipindi cha kwanza walikaza, kaja uwezo wake, kipindi cha pili
Watu wakajua tayari mmeshajitoa tayari.
walivyoingia kina Chama wakina Mwalimu, basi bodi pa juu ikafanya nini, ikabadilika. Ni jambo zuri, jambo jema, na nataka tuone mechi sasa, tuone nani fundi, nani atakayemfunga mwenzake mara mbili mfululizo. Tuna mechi tarehe 9, tuna mechi tarehe 3. Kwa hiyo Simba akajipanga kadi ya uwezo wake, mimi nalifahamu hicho kitu, na hata Yanga jana baada ya kuona Simba kupata goli 3 vile akajua mnyama kumbe kweli kweli aitamani kweli kweli. Sisi hatuna hofu, wala sisi hatuna shaka, na sisi hatuna pressure, tuko tayari na tumejipanga kwa hiyo game ya Jumatano kumfunga na kurudi nyumbani kwetu hapa hapa Dar kwenda kwenye hatua ya NBC na kumfunga vile vile. Kwa hiyo hili lengo na madhumuni nia yetu sisi ni kupata matokeo. Matokeo hayakuja hivi hivi. Umoja wetu wa wachezaji, ushirikiano wao na wana wenyewe pia wanahitaji ile kombe la Muungano, ligi ya Msimbazi na lengo, sababu Simba ana muda mrefu hana vikombe. Kwa hiyo lazima tupambane, tuonyeshe ujuzi wetu ili kombe libaki hapa Simba.
Bwana Roja, tuongee wanasema statistics za kocha Barker. Jana walioanza ambao huwa wanaingia kikosi cha kwanza ni takriban wachezaji wa nne tu, waliobaki wengine wote ni nyuso ngeni. Umeonaje viwango vyao hawa ambao wamepewa nafasi ya kucheza jana?
Kwanza nimefurahi, unajua mtu kapewa nafasi klabu kama Simba, timu kubwa, lazima uonyeshe nini ambacho unacho ili uweze kumvutia kocha. Kocha aseme kweli huyu mtu anafaa na kweli anafaa katika mechi zinazofuata. Kwa mimi vijana jana wamepewa nafasi na ile nafasi wameitumia kadri ya uwezo wao, wamepambana, wameonyesha nini ambacho nacho, wamemshawishi kocha ili mechi zingine zijazo wapate nafasi. Kweli wajitoa wakapambana na kocha na imani kocha mwenyewe kaona nini ambacho jana kilichofanyika. Vijana wengi wadogo na mchanga na walikuwa wanatamani nao pia wapate muda waanze kwenye kikosi chetu, na kweli jana pia wameanza na wameonyesha nini ambacho nacho na matokeo yakapatikana.
Tuongelee kidogo uwezo wa Mbegu, beki namba 5 yule kama sikosei, Mbegu Yahaya Mbegu.
Yeah.
Hebu kidogo tudadavulie kidogo, wewe umekionaje?
Kwanza ni beki mzuri, ni beki mzuri, jana nimeangalia vizuri, jana ni beki mzuri, ana utulivu wa hali ya juu, ana kitu ambacho anacho. Kweli unajua alikuwa hajapata nafasi nini ambacho cha kuonyesha kijana jana, baada ya kupewa nafasi kweli kaonyesha. Ya Mbegu ni beki bora, ni beki ambaye ana kwanza unajua kama beki mzuri kamjua ile utulivu wake kwenye na wenzake au anapopanga wenzake na yeye anapopiga mpira kupiga mpira mashabiki inapokuja kwa kutuliza kwa mimi jana nimeona kweli akapambana kaonyesha na imani atakuwa kamvutia kocha, akampa kocha ushawishi ili game inapokuja aweze kupata nafasi kwanza, na bado sababu ukiangalia ni bado kijana ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi na imani tu na uwezo wake yeye kikubwa tu ajitunze, aonyeshe ili kocha wetu jana kwa ubora wa jana, na imani atakuwa anapata nafasi ili aweze kuanza katika mechi nyingine zinazokuja.
Bana Roja kidogo Mligo anaonekana ana control nzuri, ana uwezo wa kuzuia vizuri. Shida inakuja kwa mashabiki ni kwamba hawana imani naye, yani in short kwamba cross zake hazina mafanikio.
Unajua Mligo toka aje Simba alikopo hana upepo na mashabiki wa Simba. Hata acha tu mechi ya jana, hata mechi nyingi sana za nyuma hizo akiaga Mligo utaona mashabiki wengi wapenzi wakati wana doubt. Sio kama hajui mpira, pia anajua kupambana, anajua dakika za uwanjani. Sema ile finishing ya mwisho ndio inakuwa inamshindaga.
Kwa mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo, lakini tu anakosa tu utulivu wa hali ya juu anapo kwenye hatua ya mashambulizi, hata zile cross zake hazinaga madhara yote, lakini sio kama ni mbaya, ni mzuri, sema tu utulivu au whether ni klabu kubwa Simba. Unajua timu kama Simba ni timu kubwa, ina pressure ndani na nje ya mashabiki. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine anakuwa bado ana kitete na uoga fulani, lakini kwa mimi ni bado mzuri na uwezo. Kwa hiyo kikubwa tu yeye mwenyewe tu ataweza utulivu ili ajengee imani mashabiki wote kumwamini. Lakini mashabiki wa Simba wengi wengi hawana imani naye, na hata kama akipata nafasi ya wengi wanaga fulani naye.
Bwana Roja, mnyama anafanikiwa kuingia fainali Muungano Cup, alitanguliwa na Dar es Salaam Young Africans. Jana tumeona benchi la ufundi la Young Africans likiwa uwanjani kumwangalia mnyama tactics pale, lakini pia juzi Baka alikuwepo naye akimtazama Young Africans akiwa na yeye anakitupa pale uwanjani. Unahisi hii vita imekaaje kuelekea fainali?
Kwanza vita itakuwa mechi itakuwa nzuri na kila mtu anaitamani, na siku na sio nyingi tu, ombi tu Mungu tu, leo na kesho kutwa siku zimebakia ni moja tu, leo kesho ni game. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja ataka kwenda kuitafsiri kwa njia yake. Nimeona baadhi ya mashabiki huko mitaani baada ya game ya jana, na tambo zimekuwa nyingi, kila mmoja amtambia mwenzake na kila mmoja anajiamini na kikosi chake. Nafika kati mpaka stage tunaona mitaani jana watu wanapigana makelele, yani mpaka mashauti kubwa zilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni mechi yenye mvuto, ni mechi yenye moral kubwa, ni mechi kila mtu anaitamani tuone Simba atafanya nini baada ya Simba kufungwa na Yanga mara sita mfululizo tu hizi. Kwa hiyo watamani kuona Simba atafanya nini. Kwa hiyo na hata Yanga pia wanajitamba ili kuendeleza ubabe wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya mvuto wa hali ya juu, ni mechi ambayo yenye hisia, ni mechi ambayo kila mtu anaitamani kwenda kuiona. Kwa hiyo mimi na imani tu burudani itakuwa nzuri na mechi itakuwa bora zaidi.
Una imani Simba ana uwezo wa kumkabili Dar es Salaam Young Africans kwa sasa?
Tulimkabili Zanzibar vizuri tu, sababu refa ndo akatunyima goli yetu. Hata mechi pia tutamkabili vizuri sana, na yeye analifahamu, anajua safari Simba ikoje, ina timu gani na ubora wa Simba. Kwa hiyo mimi sina shaka na sina pressure, mimi nitamkabili vizuri sana, na mpira ambao mimi nitakamuonyesha ni mzuri zaidi, ni bora kubwa tu. Maarifa ambayo watakapozamana hii game wataweza utulivu wa hali ya juu, ili watu waone burudani na watu wanataka kushinda. Hii mechi ni mechi lazima mmoja afungwe, aidha kwa dakika 90, hata kwa nini, kwa penalty. Kwa hiyo ni mechi ambayo
Fainali ina extra hii dakika 30.
itapigwa zote hizo mbili, ikienda zote zikiisha huko tutaenda kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo lazima mmoja afe. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mmoja anaitamani kuona nani ambaye atakuwa bingwa. Kwa mimi wala sina shaka, sina pressure, tumejipanga na tuko tayari kwenda kuchukua hii ndoo bila hofu yoyote.
Bwana Roja, tumalizie na dabi ya Kariakoo ya tarehe 3 NBC Premier League. Uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pia taarifa za chini chini zinasema kwamba marefa watakaochezesha mechi hiyo ni kutokea pale Morocco. Hii imekaaje kwenu mashabiki wa Simba?
Kwanza nimefly, ni mechi ambayo watu wengi pia wanahitaji ya NBC, acha hii ya Muungano, ya NBC. Ni mechi ya mtu ambaye anashinda anapata matokeo. Kwa hiyo lazima waje marefa ambao wa international, marefa ambao wako makini wenye kwa kuamua hii game ya dabi, na kila mtu anataka ashinde ili ashinde akae katika nafasi nzuri. Marefa zetu tushazoea kina Kayoko, kina nani nani, ni wale wale ambao ni watu ambao kila siku watu wa boko, ni watu ambao kila siku wanalaumiwa, ni watu ambao kila siku wanaingia kwenye mechi kama hizi na matokeo yao. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahi uongozi wa mpira TFF na kuamuru maarifa watoke nje. Lengo ni lengo watu waende kuona burudani na watu ambao wanataka maamuzi yao sahihi. Hakuna upendeleo, mtu akifungwa afungwe kihalali, kama sare iwe sare kihalali. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi sababu ni mechi ambayo ya vita, mechi ni mechi ngumu. Simba anataka kufuta uteja, Yanga anataka kuendeleza uteja. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya maamuzi. Kwa hiyo kuchukua marefa wa nje wa international ni jambo jema, jambo zuri, ili pale pasiwe na alama yote, ili mtu akayefungwa kafungwa kihalali.
Bwana Roja, mambo yetu yale vipi, yanaweza kufanikiwa uwanja wa Isamuhyo?
Pale jeshini kaka, na washakwambia hakuna Yesu, hakuna nini, mtu yote ambaye hakuna kwenda kuangalia uwanja nini, yaani wewe toka kwenye game njoo kwenye game, kutoka kwako njoo kwenye game. Kwa hiyo mtu yote kila mmoja akafanya mambo huko nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio maana jeshi limeamua hivyo, na uwanja huko chini ya ulinzi, wanajua system mbili na mambo mengi na mambo ya hovyo. Kwa hiyo mtu kimpa nafasi kuingia ndani, anataka aende akachimbe vitu vyake, hakuna kitu. Kwa hiyo mimi nasema Wanajeshi wako makini, kwa maana wameamua hii game watu waje tu uwanjani kucheza mpira, mwingine fanyeni huko nje ya uwanja.
Shukrani sana Bwana Roy.
Asante.